Kuna makubaliano ndani ya jeshi la Ukraine kuendelea kulinda na kutetea BAKHMUT, kitovu cha mapigano mashariki, licha ya hatari ya kuzingirwa na wanajeshi wa Russia. Mshauri wa rais wa Ukraine amesema siku ya jana Jumatatu, kuna maafikiano kati ya wanajeshi juu ya hitaji la kuendelea kuulinda mji na kuvimaliza vikosi vya adui, huku wakijenga safu mpya za ulinzi sambamba iwapo hali itabadilika, amesema Mikhailo Podolyak, akibaini kwamba wanajeshi wa Ukraine hawataondoka katika mji wa BAKHMUT. Amesema ulinzi wa BAKHMUT ulifanikisha malengo yake kwa kuchosha vikosi vya Russia, hata kama viongozi wa kijeshi wataamua wakati fulani kurejea kwenye nafasi zenye manufaa zaidi. Ulinzi wa BAKHMUT utakuwa wa mafanikio makubwa ya kimkakati, alisema Podolyak. Walakini alisema kuwa hakuna uamuzi wowote juu ya uwezekano wa kujiondoa kwa Ukraine umechukuliwa kwa wakati huu. Kinyume chake, makao makuu ya jeshi la Ukraine yalitangaza Jumatatu nia yake ya kuimarisha misimamo yake huko BAKHMUT, ambapo pande zote mbili zimepata hasara kubwa katika miezi ya hivi karibuni. Wanajeshi wa Russia wamesonga mbele katika wiki za hivi karibuni kaskazini na kusini mwa mji huo na kukata njia tatu kati ya nne zinazotumiwa kwa kusafirisha chakula nchini Ukraine na kisha kuamua kuacha moja tu.